Ni mpira mzuri, mpira wa ufundi, mpira ambao ulikuwa umejaa ufundi mwingi sana katika timu hizi mbili, ukizingatia kwamba Cedric Kaze anayefundisha Namungo alikuwa ni mwajiri wa zamani wa Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo kulikuwa kuna upinzani mkubwa sana ambao ulikuwa ni wa kiufundi zaidi katika game ya leo. All in all, Yanga ni wakubwa kwa Namungo, wametoka na alama tatu.
Tulisikia kauli ya mwalimu Cedric Kaze kabla ya mchezo huu kuanza, alisema kwamba madhaifu ambayo Young Africa anayafahamu ataenda kuyatumia. Kwa mtazamo wako, umehisi Cedric Kaze ametendea haki kauli yake?
Of course kuna vitu ambavyo Cedric Kaze amekwenda kuvionyesha kwamba yeye aliona udhaifu wa Yanga na alikwenda kuwa maintain kipindi cha kwanza, hafu yote ya kwanza ikaisha. Wakaingia kipindi cha pili na tukaona sabu aliyoifanya, amemtoa kiungo akamuingiza beki. Kwa hiyo ina maana kwenye akili yake moja kwa moja alikuwa anaitaka sare. Kwa hiyo kwanza nakwenda kumsifu Gamondi kwa sababu aliyofanya moja na kuweza kuipa Yanga matokeo. Jinsi gani ambayo tunaweza kusema kwamba yule ni kocha mkubwa ambaye ana mbinu za kuweza kumzidi Cedric Kaze, kwa sababu amekwenda kufanya sabu moja na kupata matokeo. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa swali lako leo niuliza Cedric Kaze kwa siku ya leo, nampa credit nyingi sana. Lakini all in all, kama nilivyoongea, Yanga ni wakubwa kwa Namungo, wamepata ushindi.
Mtani bado ana taswira ya kusambaza mabao mengi zaidi kwa kila mchezo ambao anakutana nao, hasa katika hatua ya ligi.
Nishikilie nyuma, nishikilie nyuma. Wewe wa nyuma nishikilie.
Mpaka sasa ana mabao mengi kuliko michezo ambayo ameicheza.
Wewe nyuma yako hapo.
Leo tumeona mshuhuda mchezo goli moja, na hili ndo mchezo wa kwanza katika idadi ndogo ya magoli.
Wewe sawa? Pamoja vipi mtu kichogo hapo?
Pengine unaiona safari hii ya mabao 5 kwa Young Africa ikiendelea ama ndio mwisho wao kwa JKT na KMC?
Njoo huku.
Ni kama swali lako la kwanza ulivyoniambia kwamba Namungo wameweza kuenda kuwadhibiti Yanga katika sehemu ambazo Cedric Kaze aliongea kwamba kuna udhaifu Yanga wanao, na ni kweli amekwenda kuwashika sehemu zile husika na kuhakikisha Yanga wamepata ushindi mwembamba ambao kwenye ushindi goli moja lina thamani kubwa sana.
Mmeyusha.
Mwisho wa siku timu ambazo zinacheza na Yanga ni pressure tu, vilabu vikubwa, lakini wanaweza kucheza navyo kuanzia hafu ya kwanza na ya pili na kuweza kupata kile kitu ambacho wao wanakihitaji. Ni pressure tu kwa sababu hivi ni vilabu vikubwa, lakini kwenye pitch huwa kuna vitu ambavyo matokeo yanayopatikana pale ni magumu. Lakini mimi naamini kabisa mwisho wa siku tutakuja kuona pa Yanga anaweza kaja akapoteza, hali kadhalika Simba akapoteza. Ni kujiamini tu kwa wachezaji. Hivyo mimi naamini mpira huo una matokeo ya kikatili.
Namba 1 kileleni tayari amesharejea Young Africa. Kesho mna mchezo dhidi ya Coastal Union, unamwambiaje?
Nafikiri unafahamu Coast na Simba wanavyocheza kwamba kesho kuna idadi kubwa sana ya magoli pale Uhuru. Nafikiri kwa sababu mpaka dakika hii tumejaribu kupewa taarifa kwamba watatumia uwanja ule ule kwa sababu bodi ya ligi wamekataa kuhamisha kutoka kule kuja huku. Kwa hiyo naamini tutakwenda pale Uhuru saa 10 kwenda kuhakikisha kwamba timu yetu inapata ushindi mnono ili turudi juu pale kileleni, pana baridi pale juu.
Bwana, kwa wapinzani wenu kutoka kushinda goli 5 mpaka goli 1.
Yeah, timu kubwa inafanya mazuri kwa muda mfupi, ila sio lazima yawe mengi. Yes, mengi sometimes sio vizuri. Tumefanya vizuri, inshallah next time tunaenda kufanya makubwa zaidi, kwa sababu tunakuwa na muda wa kupumzika, tunakuwa na muda mfupi sana kufanya makubwa.
Sio kwamba labda Namungo walikuwa wamewajua ubora wenu na madhaifu yenu wakaamua kuyatumia kwenye mchezo wa leo, kwa sababu Cedric Kaze ni mwalimu ambaye anawafahamu na amefundisha kwenu katika takriban misimu miwili.
Tunampenda Cedric Kaze, sio kwamba tunampenda kwa mpira wa leo, tunampenda atupe challenge. It's sometime kwamba unahitaji mazoezi makali, hatuhitaji mazoezi mepesi kila siku. Tumefanya vizuri, Cedric Kaze anaenda kukaa upya, amekuja amejipanga, sisi tumemuonyesha kwamba tumejipanga zaidi yake.
Wananchi mmerejea kileleni sasa, mnatoa taarifa gani kwa watani zenu wa jadi ambao siku ya kesho wanakwenda kucheza pale kwenye uwanja wa Uhuru dhidi ya Coastal Union?
Waje wapigwe kesho, sisi tuko juu, watapigwa,
Nyie mnaumia wapigwe Coastal Union
wanapigwa, wanapigwa 1-0, 1-0, wanapigwa 1-0, inshallah.
moja wanabuza hiyo wala kila la heri.
Mechi nyepesi. Kuanzia Namungo amepanda ligi kuu msimu juzi ule kule wamekuwa wakitusumbua. Kuna kipindi tulikuwa tunaona mpaka Metacha alisave penalty tulikuwa tunampa hela dakika 90 ya mwisho wa mchezo. Kwa hiyo mimi kuanzia nakuja kiwanjani nilikuwa najua Yanga Afrika dhidi ya Namungo haikuwa mechi nyepesi. Kwa hiyo nimeingia na mentality kwamba inaenda kuwa mechi ngumu, na kweli imekuwa mechi ngumu. It was a Kaze ball. Wote tunamjua Cedric Kaze akiwa anakifundisha kikosi kinakuwaje. Anakuwa vizuri katika ulinzi. Angalia kipindi cha kwanza Namungo amekuja kushindana nguvu kama wakubwa kama Yanga. Kuna muda tulikuwa tunapishana kwa nguvu, kuna muda wanafika langoni kwao kwetu na kuna muda sisi tunafika kwao. Walichokikosa tu Namungo ni umakini kwenye matendo yao kureact katika mpira wa mwisho. Lakini wangeweza kupata goli kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Kaze kaja na system nyingine. Dakika 45 zimeshaisha, nimepata bila bila, ngoja nikatafuta hata draw. Ameambia walinzi karibu, ulikuwa unaona alikuwa na timu nzima inazuia kule nyuma. Kichwe tunamtegemea anaisumbua sana Yanga kwenye kushambulia, lakini leo tulikuwa tunamuona yuko zaidi kwenye defensive. Kwa hiyo lazima mpongeze mwalimu Kaze.
Bila kuacha kumpongeza pia kocha Miguel Gamondi. Kila siku tunamuongelea kocha mwenye viwango, huyu ndio kocha mwenye viwango. Substitution moja inamaliza mchezo. Tumetoka kuona kwenye mchezo wa klabu bingwa amefanya substitution ya Kennedy Musonda akafunga. Leo kafanya substitution ya Mudathir kafunga. Kwa hiyo lazima usifie pia ubora wa kocha. Kocha akakutana na kocha mwingine mwenye mbinu za kuzuia, lakini imemfanya switch kwenda kwenye plan B kutafuta matokeo. Kaenda kwenye plan B kapata matokeo.
Kwa mchezo huu tunaweza kusema kwamba Namungo walikuwa bora na kuwajua madhaifu yenu pale yalipokuwepo.
Yes, Namungo unaweza yaani pamoja na kuwafunga ile goli moja, uachi kuwapongeza. Wako kwenye nyakati ngumu, wametoka kupoteza mashabiki wao watatu kama sio wanne waliokuwa wanakuja kuisupport team Dar es Salaam dhidi ya Yanga Afrika. Wamecheza kikubwa sana, wamecheza kuipigania nembo ya klabu yao, lakini mwisho wa siku Yanga ni kubwa, tumepata matokeo. Kwa hiyo Namungo anahitaji pongezi, lakini Yanga Afrika tunahitaji pongezi kwa sababu tumeondoka na pointi tatu za mchezo wa leo.
Stephane Aziz Ki ambaye aliimbwa kwenye michezo kadhaa leo ameonekana akimiss chances nyingi. Unadhani labda ameanza kurejea kwenye kile kiwango chake cha msimu uliokwisha?
No, Aziz Ki leo hakuwa kwamba useme kwamba alikuwa chini ya performance. Ila watu wanaocheza na Aziz Ki leo hawakuwa vizuri. Mimi siku zote nawaambia hii Yanga inamtegemea Max Nzengeli mpia. Leo Max hakuwa na siku nzuri kiwanjani, that's why Yanga tulikuwa tuna struggle kutafuta magoli. Na tunaposema Max ndio kiungo wa Yanga na ndio mwenye Yanga yake, huwa tunamaanisha. Leo hakuwa na moment nzuri, Yanga tumeteseka. Siku naona tuna moment, ana moment nzuri tunapata magoli. Kwa hiyo to me Aziz Ki ni yule yule, lakini Max hakuwa bora kiwanjani, that's why tumepata goli moja.
Haya, ukiamua pe man of the
1-0. Umeonaje?
Ni mpira mzuri, mpira wa ufundi, mpira ambao ulikuwa umejaa ufundi mwingi sana katika timu hizi mbili, ukizingatia kwamba Cedric Kaze anayefundisha Namungo alikuwa ni mwajiri wa zamani wa Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo kulikuwa kuna upinzani mkubwa sana ambao ulikuwa ni wa kiufundi zaidi katika game ya leo. All in all, Yanga ni wakubwa kwa Namungo, wametoka na alama tatu.
Tulisikia kauli ya mwalimu Cedric Kaze kabla ya mchezo huu kuanza, alisema kwamba madhaifu ambayo Young Africa anayafahamu ataenda kuyatumia. Kwa mtazamo wako, umehisi Cedric Kaze ametendea haki kauli yake?
Of course kuna vitu ambavyo Cedric Kaze amekwenda kuvionyesha kwamba yeye aliona udhaifu wa Yanga na alikwenda kuwa maintain kipindi cha kwanza, hafu yote ya kwanza ikaisha. Wakaingia kipindi cha pili na tukaona sababu aliyoifanya, amemtoa kiungo akamuingiza beki. Kwa hiyo ina maana kwenye akili yake moja kwa moja alikuwa anaitaka sare. Kwa hiyo kwanza nakwenda kumsifu Gamondi kwa sababu aliyofanya moja na kuweza kuipa Yanga matokeo. Jinsi gani ambayo tunaweza kusema kwamba yule ni kocha mkubwa ambaye ana mbinu za kuweza kumzidi Cedric Kaze, kwa sababu amekwenda kufanya yani sabu moja na kupata matokeo. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa swali lako leo niuliza Cedric Kaze kwa siku ya leo, nampa credit nyingi sana. Lakini all in all, kama nilivyoongea, Yanga ni wakubwa kwa Namungo, wamepata ushindi.
Mtani bado ana taswira ya kusambaza mabao mengi zaidi kwa kila mchezo ambao anakutana nao, hasa katika hatua ya ligi mpaka sasa ana mabao mengi kuliko michezo ambayo ameicheza.
Nishikilie nyuma, nishikilie nyuma. Wewe wa nyuma nishikilie. Wewe nyuma yako hapo.
Leo tumeona mshuhuda mchezo goli moja, na hili ndo mchezo wa kwanza katika idadi ndogo ya magoli.
Wewe sawa? Pamoja vipi mtu kichogo hapo?
Pengine unaiona safari hii ya mabao matano kwa Young Africa ikiendelea ama ndio mwisho wao kwa JKT na KMC?
Njoo huku.
Ni kama swali lako la kwanza ulivyoniambia kwamba Namungo wameweza kuenda kuwadhibiti Yanga katika sehemu ambazo Cedric Kaze aliongea kwamba kuna udhaifu Yanga wanao, na ni kweli amekwenda kuwashika sehemu zile husika na kuhakikisha Yanga wamepata ushindi mwembamba ambao kwenye ushindi goli moja lina thamani kubwa sana.
Mmeyusha.
Mwisho wa siku timu ambazo zinacheza na Yanga ni pressure tu.